Shirika la Afya Duniani WHO likiwa linaendelea kutoa tahadhari sehemu mbalimbali na kuwasihi mataifa mbalimbali kwamba wahakikishe kwamba wanafuata zile itifaki ambazo zimewekwa na vyombo husika vya afya kuhakikisha kwamba raia wa mataifa mbalimbali wanakuwa salama dhidi ya virusi hatari kabisa vya corona. Lakini pia imekuwa ni wakati mgumu sana kwa wasanii kwa sababu wengi wanaendesha maisha yao kutegemea shows, lakini this time shows hakuna. Lakini pia kwa watu mbalimbali ikiwemo wafanyabiashara na wengine wengi, imekuwa ni wakati mgumu sana, wanapitia zile riski ambazo walizokuwa wanazipata sasa hivi hazipo kwa sababu ya changamoto ya kupungua kwa wateja kutokana na janga hatari kabisa hili la virusi vya corona. Sasa nilishawahi kukusanua story hapa before kuhusiana na Lady Jaydee kufikiria kufanyia show nyumbani kwake na kuzi-upload kupitia platform yake ya YouTube na kujitengenezea pesa kupitia huko kwenye YouTube. Nafikiri wazo hilo la Lady Jaydee limefikia tamati na ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameposti picha yake na kuambatanisha na caption iliyosomeka: Jumapili hii ya tarehe 5 April nita perform kutokea nyumbani kwangu. Hii ikiwa ni mkakati wa kuendelea kukaa na kufanyia mambo nyumbani bila kuzagaazagaa. Kaa tayari kwa Lady Jaydee karantini gigs. Nita perform nyimbo nilizozichagua mimi, halafu Jumapili zinazofuata nitawapa nafasi muwe mnachagua nyinyi. Subscribe kwenye YouTube channel yangu ndio utaona hayo yote huko, hakuna namna. Mambo yashakuwa hivi tena. So far Lady Jaydee ameshare na sisi tamati yake ya kuhakikisha kwamba lile wazo alilokuwa amelifikiria limefikia tamati, na Jumapili ya tarehe 5 anakwenda kuanza rasmi kile ambacho alichokuwa amekiahidi au alichokuwa amefikiria kukifanya. Nimekusanua kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Push la kutosha kutoka kwa Frank Knows, David Sportswear pia wako hapo hapo kuhakikisha kwamba sisi tunakupa kile ambacho unastahili. Behind the MIC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.